Ndovu zaidi ya 20 wamepewa majina katika hafla ya Wizara ya Utalii na Wanyamapori inayonuia kuchangisha fedha za uhifadhi wa tembo nchini.
Naam, na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe ni kwamba takriban shilingi milioni 17 zimechangishwa kufikia sasa.
We proudly name the twins Scott and Scotty.
The second elephant, Serian, we have confirmed with the locals here that that means the peaceful one.
The third elephant is called Minty, named after my wife, Minty.
Oh. Ni hafla ya kuwapa tembo majina katika mbuga ya Amboseli.
As we were viewing this little fellow, we noticed he did three fantastic things in a very short time. He first came out dry, played a little bit, went and wallowed in the water, came out dirty and wet with a different color, and then again he went dry, back to a third color, gray.
Mashirika ya serikali na yasiyokuwa ya serikali yalishiriki hafla hii ya kwanza na ya kipekee. Wazo ambalo lilichipuka miaka miwili iliyopita la kuchangisha fedha za kuhifadhi tembo.
Itasaidia KWS kuweza kusaidia sisi wote kuhifadhi wanyama pori.
Kila aliyetaka kumpa jina tembo alichanga shilingi 500,000 kwa tembo mmoja.
Sasa ishakuwa mtoto wako. Mtoto wako unaweza kumtembelea kila mara kwa mara, unahakikisha ako sawa.
Fedha zilizochangishwa zitatumika kufuatilia mienendo ya tembo ili kushughulikia mahitaji yao na kuwalinda dhidi ya majangili.
Fundraising is very important because it's very expensive to conserve and to balance between the competing interest of the land use with communities and also the impact of climate change to conservation.
Kufikia sasa shilingi milioni 16.5 zimechangishwa, lengo likiwa kupata shilingi milioni 100.
Ukimshughulikia ndovu unamshughulikia kila mnyama.
Juhudi za kuhifadhi tembo nchini zimezaa matunda, kwani idadi ya tembo nchini imeongezeka. Hesabu ya wanyama pori ilionyesha kuwa kuna tembo 36,288 humu nchini. Hafla ya leo ikiwa mojawapo ya juhudi za kuhakikisha idadi hiyo inazidi kuongezeka. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Amboseli.